Mradi wa stadi za maisha na maadili unawashirikisha wazazi, walimu na vijana na kutekelezwa na mtandao wa elimu wa kikanda RELI chini ya shirika la UWEZO na Milele umeonyesha matokeo chanya baada ya walengwa kutambua wajibu wao na hivyo kuchukua hatua stahiki za kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Watekelezaji wa mradi huo wamesema umeweza kuboresha tabia njema za vijana na kuepuka vishawishi vya uovu. Grayson Mgoi ni mkurugenzi wa mawasiliano na uchechemuzi wa shirika la UWEZO.
Tumeamua kuingia kwa wazazi kwanza kufahamu uelewa wao kuhusu stadi hizi, lakini pia kuwahimiza waweze kuzikuza stadi hizi kwa watoto wao, kwa sababu wao kwa kipindi cha maisha walichoishi tayari tunaamini wana uwezo mkubwa wa stadi ya kuwasiliana, wana uwezo mkubwa wa stadi ya kutatua matatizo, tofauti na watoto na vijana. Mtoto akiwa na stadi ya maisha na maadili, hata akimaliza elimu yake itakuwa rahisi kupata ajira. Tunaona watu wengi wanashindwa kupata ajira kwa sababu amesoma vizuri, ana zile hard skills, yani ni mwanasheria lakini ni mwalimu, lakini hana uwezo wa kuwasiliana vizuri, hana uwezo wa kuzungumza na wenzake vizuri. Akienda kwenye interview, hata akiambiwa tu kwamba tuelezee utafanyeje kazi na wengine kama team, team building skills, kazi ya kufanya kazi kama timu, hiyo ni stadi ya mawasiliano, ni stadi ya ushirikiano, inaitwa collaboration kwenye stadi za maisha. Kwa hiyo vijana wengi hawana hizi stadi.
Watekelezaji wengine wa mradi huo ni afisa ustawi wa jamii wilaya Mvomero Joseph Medad, afisa mradi wa shirika la wanawake Sawa Mahamudi Ngamange, pamoja na mkurugenzi wa shirika la masuala ya elimu na mazingira Southern Trust Zanzibar Safia Abdalla.
Kuna mabadiliko chanya ya kifikra juu ya namna ya kupandikiza stadi za maisha katika kutatua matatizo mbalimbali, kuboresha tabia njema kwa watoto na kumfanya mtoto awe na uwezo wake binafsi wa kuweza kufanya utatuzi wa matatizo yanayomkabili katika jamii yake. Kwa hiyo utekelezaji huu ambavyo unaendelea na unavyozidi kutekelezwa katika halmashauri yetu, moja kwa moja tunaona mabadiliko hata namna wazazi walivyokuwa wakipokea na namna wakichukulia jinsi gani ya kuweza kuendana na watoto wao katika hata marekebisho ya tabia imekuwa ni tofauti na mwanzo kabla ambapo mradi haujaweza kutekelezwa. Kwa hiyo mategemeo yangu, ninaamini kabisa kwamba mradi huu endapo utaendelea kusambaa zaidi, watoto wetu wataongezeka kiwango kikubwa cha kuweza kutatua matatizo yao wenyewe, ikiwa ni sehemu mojawapo ya stadi za maisha. Lakini vile vile kiwango cha uelewa cha wazazi kitazidi kuongezeka, kwa sababu licha ya kuweza kuwaona watoto katika mtizamo mmoja kwamba watoto hawa labda hawana faida au hawana uwezo wa kuweza kuwa na tija katika maisha yao, kupitia kujengewa stadi za maisha watoto wanaweza wakawa na faida kubwa, na pia tunaweza kuwa na jamii ambayo ni nzuri isiyo na shida na wakawa raia wema.
Kutokuwa na stadi za utatuzi wa matatizo, wazazi walichukua njia zisizofaa za kushughulika na makosa ya watoto wao, za kushughulika na tabia za watoto wao na mambo mengine yanayohusu watoto wao. Jambo hilo liliongoza moja kwa moja kwa wazazi wengi kujikuta wanawafanyia ukatili watoto zao wakifikiria kwamba wanawasaidia wawe na stadi nzuri za maisha, wawe wana heshima na waweze kuwasaidia watoto zao wawe wanafaa katika familia zao, lakini pia katika jamii zao kwa ujumla.
Kwenye masuala ya maadili, tumeweza kushuhudia katika sheria za mjini kuweza kupambana na changamoto za vikundi ambavyo wanakuwa wanakaa vigenge katika sehemu mbalimbali za mjini na kuweza kufanya ushawishi na kujiingiza katika vitendo viovu. Kwa hiyo wao wanakuwa wanafanya ufuatiliaji wa vile vikundi katika kutoa elimu na kuwaondosha. Kwa hili kwa kiasi kikubwa limeweza kufanikiwa.
Mradi huo unatekelezwa katika wilaya za Mvomero, Bagamoyo, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Mjini na halmashauri ya wilaya ya Morogoro, ambao pia unashirikisha mashirika 70 ya kielimu kutoka nchi za Afrika Mashariki. Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.